Wapendwa, ningetaka kuwakaribisha katika chaneli yangu katika YouTube ambaye kinaitwa Sayuni 62. Kwa ajili ya 62 ni kumaanisha ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya. Mungu mwenye nguvu, nawakaribisha kila mmoja aweze kuja tuweze kubarikiwa pamoja na huyo Mungu. Nawakaribisha na kawakaribisha kila mmoja. Leo ni siku ambaye namshukuru Mungu kwa sababu yeye yu mwema ndani ya maisha yangu, na ninaamini ya kwamba yeye ni mwema ndani ya maisha ya kila mmoja. Leo ni siku ambaye ninamshukuru Mungu kila wakati. Leo ni siku ambaye ninanena naye Jehova Mungu wa mbinguni ni kwa sababu ya watu wake. Siku ya leo Jehova nataka kunena nawe ni kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba katika Isaya 62 mstari ambaye ni wa kwanza, sitakaa kimya ni kwa ajili ya Sayuni. Sitakaa kimya ni kwa sababu ya huyo Mwenyezi Mungu. Sitakaa kimya ni kwa sababu ya kutangaza ujumbe wako Mungu. Sitakaa kimya kwa sababu wewe Mungu uko pamoja nami. Mungu, naamini ya kwamba utasiti kuniinua, utasiti kunipa uwezo, utasiti kunipatia ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nataka tujifunze kuhusu sala ya shukran. Tuangalie ni nani ambaye alikuwa na sala ya shukran, ambaye anaitwa Ana. Mungu wa mbinguni, Ana alikushukuru wakati ulimwondolea kicheko. Alikushukuru wakati ulimwonekania kwa njia ambaye alikuwa anakutafuta wakati alipokuwa anadhihakiwa. Maandiko yanasema ya kwamba katika Samueli wa kwanza 2 mstari wa kwanza, Hana alipikia kunena na wewe, kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ulimtendea jambo la ajabu. Nataka tusome hiyo maandiko katika hiyo kitabu cha Samueli wa kwanza 2 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba alafu Ana aliomba na kusema, namshangilia Mwenyezi Mungu moyoni mwangu, namtukuza Mwenyezi Mungu aliye nguvu yangu, na wacheka adui zangu, maana na ufurahia ushindi wangu. Mungu, kuna wakati mwingi ambao unatubariki sana. Kuna wakati mwingi ambao unatuinua, lakini hatukuangi na wakati ambaye ni wa kukushukuru ewe Mungu wa mbinguni. Angalia, Ana alitenga wakati na akasema hii ni sala ya kunena na Mungu kwa sababu ameniondolea kicheko, ameniondolea aibu. Na ikafika ni kwamba akasema ya kwamba wewe ndio Mungu anakutukuza kwa sababu ya kumuondolea kicheko. Mungu, angalia, alikutukuza kwa nini? Alikutukuza kwa sababu alipata ushindi wa maisha yake. Alipata ushindi alipompokea ule Mwenyezi Mungu. Mstari wa pili akanena ya kwamba na hakuna aliye kama Mungu mwenyewe, hakuna aliye na uwezo kama Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Mungu anatenda mambo ambaye hayatendwi na watu wengine. Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu milele, na ndipo sana akaweza kukutukuza. Mstari wa tatu anasema ya kwamba pinde za wenye nguvu zimevunjwa, pinde za wenye nguvu zilivunjika, lakini walio chini wanaendelea kupata nguvu. Na ndiposa unaona wakati mwingine tunaona kwa macho yetu ya nyama, tunaona kuna watu wanainuliwa, tunaanza wale walio juu wanaanza kudhihaki walio chini. Mungu anasema ya kwamba wale ambaye vinde zao zilikuwa na nguvu wakati huu zimefunjwa funjwa, na wale walio chini Mungu ameanza kuwainua kwa sababu Mungu ni mweza. Mstari wa 4, maandiko yanasema ya kwamba tusijisifu, tusijifune ni kwa sababu ya mambo ya dunia, ni kwa sababu ya mambo yetu, ni kwa sababu ya mambo tunayoyaona kwa macho, lakini tujisifu ni kwa sababu ya huyo Mwenyezi Mungu. Mstari wa 5 ananena ya kwamba mwanamke aliyetasa amejifungua watoto 7, na ule mama ambaye aliyekuwa na watoto wengi sasa ameachwa bila. Wewe ni Mungu na hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna awezaye kama wewe, Mungu wa mbinguni. Angalia mama aliyekuwa tasa, saa hii amejifungua watoto 7. Yule ambaye alikuwa na watoto wengi, maandiko yanasema ya kwamba ameachwa bila. Maandiko yanasema ya kwamba wale waliokuwa na chakula kingi saa hii wanaachiliwa ili waweze kupata chakula. Haleluya, Mungu wa mbinguni. Hakika moyo wangu unakutukuza, hakika moyo wangu unakuinua, ni kwa sababu ya yale ambayo unatendea watu wako, ambaye yale ambayo unainua watu wako katika jina lake Yesu Kristo. Na ndiposa ukasema ya kwamba hautakubali tuweze kupotea, ukasema ya kwamba utatuachilia, ukaweza kumtoa mwanao Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Maandiko inasema ya kwamba na wale waliokuwa na njaa sasa wako na chakula tele. Wale waliokuwa na njaa sasa wako na chakula tele, lakini wale ambaye walikuwa na hicho chakula kingi, maandiko yanasema ya kwamba wanaajiliwa ili wapate chakula. Hakika wewe Mungu, wewe ni mkuu katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuangalie mstari wa 6. Maandiko yananena ya kwamba Mwenyezi Mungu huua na kufufua. Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kuua na ako na uwezo wa kufufua. Na ndiposa unaona wakati alikuwa ananena na mtumishi wake ambaye anaitwa Ibrahim, hata ingawa katika uzee wake alimbariki na mtoto, maandiko yanasema ya kwamba ilifika wakati akaambia Ibrahim, nataka uweze kunitolea sadaka huyo mtoto. Hakika na alikuwa mtoto wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba alikumbuka jambo moja, ule Mungu ambaye aliniambia niangalie juu mbinguni, nyota za angani, uso wangu utakuwa kama nyota za angani, na ndio huyo ananiambia niweze kumtolea sadaka. Maandiko yanasema ya kwamba Ibrahim akasema ya kwamba anaamini ya kwamba kwa Mungu kuna ufufuo. Mungu anaua na ako na uwezo wa kufufua. Akaambia Ibrahim, enda katika mbali, unaona hii mchanga wa pale ufuoni, uzao wako utakuwa kama huu mchanga wa mbalini. Wakati mwingine tunakunyima Mungu ni kwa sababu tunaona inatutosha. Tunakunyima kwa sababu tunaona ni kama uko mbali nasi. Tunakunyima ni kwa sababu tunaona ni kama hutusikii. Jehova Mungu wa Israeli, nataka kutangaza ujumbe huu siku ya leo, vile ambaye niliapa mbele zako katika Isaya 62 mstari wa kwanza, sitakaa kimya ni kwa ajili ya Sayuni, kwa sababu wewe yu muweza na wewe ni Mungu unatenda, unaua na unafufua. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 8, huwainua maskini toka mavumbini, akawaketisha pamoja na wakuu na kuwadhirisha viti vya heshima, maana minara ya dunia ni ya Mwenyezi Mungu. Yeye ameisimika dunia juu na minara yake. Yeye anafanya mtu ambaye alikuwa astahili mbele ya macho ya mwanadamu, Mungu anaenda kumuinua na anaweza kumfanya kule na wafalme, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Anainua watu ambaye walikuwa wanaonekana mwanzo wao ni mbaya, na katika watu wanaona hata mwisho wao utakuwa mbaya. Maandiko yanasema ya kwamba hakika Mungu anainua hao watu kutoka kule mapumbini, Mungu wa mbinguni, na wakaweza kuonekana Mungu wa Israeli wakiwa pamoja nawe. Na ndiposa wakati mwingine tunaanza kuwanenea maneno iko ni kinyume, tunaanza kusema wamechukua hatua ya giza, tunaanza kusema wamechukua vitu ambaye asieleweki, ila kwamba wewe ni Mungu ambaye umeweza kumuinua. Maandiko yanasema ya kwamba yeyote anayemtumainia hakuna siku ataaibika. Yeyote anayemtumainia hakuna siku ataaibika. Katika kitabu cha Warumi 11 mstari wa 10, maandiko yanasema ya kwamba yeyote anayenitumainia hakuna siku ataweza kuaibika. Wakati mwingine tunaomba, tunaona ni kama hii mambo yaendi poa, tunaona ni kama yanakawia. Ukisoma kitabu cha Habakuku 2 mstari ni wa 3, maandiko yanasema ya kwamba yaonekana kuchelewa, lakini yamo mlangoni. Naomba Mungu wa mbinguni ukaweze kutuangalia na ukaweze kutupatia subira, ni kwa sababu ya kukungojea wewe, Mungu ishie milele, Mungu unayetenda na Mungu unayeinua. Mstari wa 9, maisha ya waaminifu wake huyalinda, lakini maisha ya waovu anayakatalia mbali gizani. Unaona, wakati mwingine mtu anasema ni kwa nini naonanga mtu fulani huwa mambo yake inaenda vizuri. Inaenda vizuri kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba maisha ya waaminifu wangu na yalinda, lakini ya waovu na yakatalia kule gizani. Unaona mtu mwingine, unaona kutoka kusaliwa kwake yeye anakuanga tu na mashida. Yeye kusaliwa kwake hajawahi songa. Ni kwa sababu gani? Hajawahi kubali kukaa katika utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Hajawahi kubali kukaa katika uaminifu wa huyo Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaonanga ni kama Mungu anaishi mbali. Mungu aishi mbali, anaishi pamoja na sisi.
Kitabu cha Methali 15 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba macho ya Mwenyezi Mungu iko kila mahali, ikitazama mema na mabaya ndani yetu. Ukisoma Isaya 49 mstari ni wa 16, maandiko yanasema ya kwamba ametuchola katika kiganja cha mkono wake na anaangalia kuta zetu daima, kama kila wakati Mungu wa mbinguni anatuangalia. Mzee mmoja akataka kujua watoto wake kama wako na hekima. Hao watoto wawili akapatia kila mtoto mayai, akamwambia enda ufiche mayai mahali unajua utaonekana na mtu. Mtoto mmoja akaenda akaficha kwenye kichaka, akarudi akaambia baba yake, hakika sikuonekana na mtu, nimeweza kuweka yale mayai. Ule wa pili naye akarudi akamwambia baba yake, nimeenda nikatafuta kila mahali naweza ficha haya mayai. Kweli mwanadamu hakuniona, lakini Mwenyezi Mungu ananiona mahali nitaweza kuficha hayo mayai. Ule mzee akapata kujua ni mtoto kani ambaye ako na hekima. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu huwa anatuangalia. Wewe dada yangu, wewe ndugu yangu, wewe mwenyewe unaona Mungu amekuweka wapi? Wewe unamshangilia Mungu ukiwa umesimama wapi? Wewe unataka kumtukuza Mungu na nini katika maisha yako? Kwa sababu kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu anatenda, kuna Mungu anainua, kuna Mungu anaponya, kuna Mungu anatenda maajabu. Ninaamini ya kwamba kuna wale ambayo wamekanyangwa ndani ya mioyo yao, wamekuwa vilema. Maandiko yanasema ya kwamba katika Zaburi 147 mstari ni wa 3, maandiko inasema ya kwamba nitakuja kuwaponya majeraha yenu. Naomba Mungu ukaponya watu wako majeraha, kwa sababu neno lako ni kama ina nguvu tena kwa watu, lakini wewe ni Mungu ambaye unatuangalia, wewe ni Mungu ambaye unatutazama katika jina la Yesu Kristo. Wewe ukanena wasi kwamba na Daudi katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 15, niite wakati wa shida nami nitakuitikia, nao utaweza kuniheshimu. Lakini wakati wa kukuita, ndiposa shetani ametusongesha, hataki kutupatia ule wakati tuweze kukutukuza, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni, hakika hakuna awezaye kama wewe, kama vile mtumishi wako alinena akasema, hakuna awezaye kama wewe, hakuna aliye na uwezo kama wako, na ndiposa naliinua jina lako na kukutukuza kila wakati, kwa sababu wewe yu mwema na wewe ni mwaminifu. Na kuomba Mungu usikubali watu wako waangamie. Katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, maandiko inasema ya kwamba watu wangu wanaangamia ni kwa sababu ya kutokunijua. Na kuomba Mungu wa Israeli ukatembelee kila mmoja, ukaweze kumnenea. Angalia wakati Musa, Mungu wa mbinguni, alisengenywa na ndugu yake na dada yake Miriam, maandiko yanasema ya kwamba aliweza kuwaita katika hema la mkutano. Mungu akashuka na wingu la moto. Katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 6, akawauliza swali, kwa nini mnaongea mabaya kuhusu mtumishi wangu ambaye ni huwa inanena naye ana kwa ana? Akawaambia, kama nyinyi mngekuwa manabii, ningekuwa nimewatembelea kwa ndoto ama kwa maono. Ninaamini ya kwamba hakika wewe Mungu unatembea kwetu, na ndiposa na kuomba ukatutembelee, ndiposa na kuomba ukaweze kututembelea, kwa sababu uko na uwezo. Angalia mtumishi wako ambaye inaitwa Ayubu 30 mstari wa 15 na 16. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anatembelea sisi wakati tumelala usingizi mzito, kwa sababu Mungu wa mbinguni unanena na sisi kupitia ndoto, unanena na sisi kupitia maono, na ndiposa kila wakati na kuomba ukatukumbushe Mungu wa mbinguni kuwa tunakushukuru kwa sababu uko na uwezo. Hakika Mungu uko na uwezo, hakika Mungu uko na uwezo, na hakuna siku utakuwa na uwezo, kwa sababu unatupenda, kwa sababu unatupenda kila wakati, na jina lako likaweze kuinuliwa. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19, wakati Balaamu alikuwa ameitwa na Balak aende akalaani wana wa Israeli, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anapanda kila mlima, hakuwa anaenda kutoa dhabihu, lakini alikuwa na maagano na Mwenyezi Mungu. Wanapomaliza kutengeneza ile madhabahu, alikuwa anaenda kando kunena na Mungu, anamwambia kumbuka, hiyo ni taifa teule ambaye ni taifa ya wana wa Israeli, hakuna siku taweza kuwalaani. Akampeleka mlima wa kwanza, akampeleka mlima wa pili, mlima wa tatu, Balaka asile kawaka sana. Akarudi Balaamu akamwambia, kumbuka, mwanadamu, Mungu sio mwanadamu, akanena uongo.
Aliyesema yeye ndio amebariki wale watu, hakuna siku atabadilika awe hajawabariki. Na ndiposa siku ya leo sisi ni wana wa Israeli. Hakika we Mungu ni baba yetu. Hakika Mungu uko pamoja na sisi kila wakati. Mungu wa Israeli, tunenee Bwana. Ulinena na Yeremia 32 mstari wa 26 na 27, ukamuuliza wewe Yeremia, mimi sio Mungu wa watu wote, kuna jambo linaweza kunishinda? Hakika Mungu, hakuna jambo linaweza kukushinda, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakutana na mahitaji, tunakutana na majaribu, hata tunakosa wakati wa kukushukuru kama Ana. Na maandiko yanasema ya kwamba katika Yeremia 15 mstari wa 20 na 21, maandiko yanasema ya kwamba katikati ya watu hawa nitakufanya kama ukuta wa shaba, watapikana nawe lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu niko pamoja nawe kukulinda na hata kukuokoa. Hakika Mungu uko pamoja na sisi. Na ukamalizia kusema, na ni mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Hakika wewe ni Mungu, ninakupenda Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8, maandiko yanasema ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoifuata. Mungu, nakuomba ukatufundishe njia, tumekosa njia. Mungu wa Israeli, tunafanya mambo ya njisa ni kama hutuoni. Na wakati mwingine tunarudi kusema ya kwamba hata Mungu wewe unajua. Mungu kitu unajua ni utakatifu, na ndiposa ukatuweka katika njia ya utakatifu. Maandiko yanasema ya kwamba mstari wa 9, msiwe kama nyumbu ambaye anaowekwa lijamu katika shingo lake. Mungu wa Israeli, lile jambo nikiliangalia nikaona ni kama mtoto ambaye amesaliwa na zebra na baba yake ni punda. Na kuomba Mungu wa Israeli ukaweze kunena na ukaweze kututendea. Naomba ujumbe Mungu wa Israeli uponye mioyo ya watu wengi, iweze kuponya mioyo ya watu wako, iweze kuponya nyumba nyingi. Angalia Jehova Mungu wa Israeli, shetani hataki nyumba siwe na furaha, hataki watu waweze kukuomba. Wakati wa maombi watu wanaingiwa na usingizi, watakuwa na wakati gani wa kukushukuru kama Ana? Maandiko yanasema ya kwamba Ana alikuwa anakaa katika hekalu akiwa pale na Eli, mpaka Eli akaanza kumuuliza Ana, kwa nini unakujanga huko ukiwa umekunywa pombe kali? Maandiko yanasema ya kwamba Ana akamjibu, huwa sikunywi pombe hata yeyote sijaigusa, bali naonyesha Mwenyezi Mungu mateso ya huyo mama ambaye ako mbele yake. Kila wakati tunafaa kuwa mbele zake Mwenyezi Mungu tukimuonyesha mateso yetu, kwa sababu yeye yu mwaminifu kila wakati na kila saa. Kuna huyo mama anasumbuliwa na watoto, na kuomba nyoshe mkono wako uweze kukusa watoto wake, wawache kuwa wanasumbua wazazi wake, ndiposa aweze kutoa shukrani kama mtumishi wako ambaye anaitwa Ana. Wacha uitwe Mungu kila wakati, jina lako likaweze kuinuliwa. Hakika Mungu wa mbinguni, jina lako likaweze kuinuliwa kwa sababu unatupenda. Na ni maandiko yanasema katika Isaya 65 mstari ni wa 24, unasema huwa unatujibu maombi hata kabla hatujaomba. Na kuomba Mungu wa Israeli, au watu ambao nao wajibu maombi kabla wajaomba ni wale ambaye Mungu wa Israeli wamekukaribia, ni wale ambaye wanakutambua wewe. Katika Yeremia 23 mstari wa 23 maandiko yanasema ya kwamba nitafuteni mimi Mwenyezi Mungu niliyo karibu, sio Mungu aliye mbali. Huyu Mungu wa mbinguni, ninaamini ya kwamba unaenda kutenda jambo, ninaamini ya kwamba unaenda kuokoa mtu katika ujumbe, katika jina la Yesu Kristo. Hakika Mungu wa mbinguni ako na uwezo, hakika na Mungu wa mbinguni anatenda, hakika Mungu wa mbinguni anainua, kwa sababu nimeona akiinua, nimeona akikomboa. Jehova Mungu wa Israeli, ule ambaye mtu alikuwa amesumbuliwa na mapepo kwa siku nyingi akapata ukombozi. Ule mtu ambaye alikuwa amekaa pale katika Bethisaida, bilika ya Bethisaida miaka 38, alipotembelewa na Yesu hakika akaweza kukunja mkeka wake akaenda akimshukuru Mungu kama Ana, na ndiposa siku ya leo na kushukuru Mungu. Angalia kutoka hiyo chapter 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Hapo kukawa ni miaka 3 mtoto akamaliza kunyonya. Maandiko yanasema ya kwamba wakampeleka katika ukuhani wa Eli, alafu akarudi kwao Shilo wakiwa yeye na mke wake, lakini mtoto wamemwacha, wakarudi Rama, wakaacha mtoto katika hekalu. Sisi huwa tunapatia Mungu nini? Huwa tunaenda mbele za Mungu kumshukuru namna gani? Kwa sababu Mungu wa mbinguni anatutazama, anatuangalia wakati mwingine. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati katika Zaburi 34 mstari wa 8 anasema nijaribuni muone nilivyo mwema. Ninakuita Mungu wa mbinguni, hakika hakuna awezaye kama wewe.
Mungu wa mbinguni ako na uwezo. Mungu wa mbinguni ako na mamlaka. Jehova Mungu wa mbinguni anaweza kukutengenezea njia mahali hakuna njia. Angalia, alitengenezea mtumishi wake anaitwa Musa, wakapata njia na wana wa Israeli wakati walikuwa nafuatwa na maadui kutoka Misri. Mungu nakuomba ukaweze kutengenezea watu wako njia, waweze kulitukuza jina lako, waweze Jehova kutangaza wema wako. Neno lako ni la kweli na linanena ukweli, kwa sababu wewe ndio neno. Unasema katika Yohana 1:1, mwanzoni kulikuwa na neno, na ile neno ilikuwa ni Mungu, na hiyo neno ndio Mungu, na inaamini ya kwamba Mungu atatenda. Unapopata ujumbe huu, naomba na wewe ukaweze kuushare kwa mtu mwingine, ukaweze kulike, ukaweze kusubscribe, kwa sababu wewe ni Mungu, na inaamini ya kwamba kuna uwezo. Jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe, na ukumbuke kubariki watu wako kila wakati na kila saa. Amen and amen and amen.